Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la pili, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 2 aya 18 hadi 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku moja wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini hawawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kilaka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka uzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itapasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika injili hii tuliyoisikia inatutafakarisha juu ya kufunga. Kwanza tujiulize, kufunga ni nini? Kwa nini tufunge? Au lengo la kufunga ni nini? Kufunga ni moja ya ibada ambazo kwazo mtu anajitenga zaidi na masuala ya kimwili na kujielekeza mbele za Mungu ili kupata muunganiko wa pekee na Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya 8 aya 21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kufunga ni kujikatalia mambo ya kimwili kwa ajili ya kukua kiroho. Lakini pia kufunga ni kuutesa mwili kwa ajili ya Mungu au kwenda kinyume na asili ya mwili. Kama tunavyojua mwili unahitaji kupata chakula, kinywaji pamoja na vionjo vingine. Kwa hiyo tunajikatalia hayo yote kwa ajili ya Mungu. Lakini lengo la kufunga ni nini? Lengo la kufunga ni kujaribu kusahau mambo ya kidunia na kupata muunganiko na Mungu. Mafarisayo wanapomuuliza Yesu juu ya kufunga kwa wanafunzi wake, anawajibu, walioalikwa harusini hawana haja ya kufunga. Tukumbuke harusi ni mazingira ya sherehe, pia ni mazingira ya furaha. Watu hula na kunywa na kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuufurahisha mwili. Harusi ni kinyume kabisa na kufunga. Kumbe tunapokaa na Mungu tupo katika mazingira ya harusi. Nabii Isaya anatuambia, Isaya 25 aya ya 6, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya ulojolojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya ulojolojo wake iliyochujwa sana. Kumbe aliyo karibu na Kristo ana muungano na Mungu, ana furaha, hana haja ya kufunga. Yule aliyokaa mbali na Kristo ndiye anapaswa kufunga ili asogee karibu na bwana harusi. Anapokuwa karibu na bwana harusi, ndipo na yeye anapata fursa ya kufurahi. Kristo anajitambulisha kwetu kama bwana harusi. Hivyo tunapokuwa na bwana harusi hatuna haja ya kufunga, kwani tupo katika sherehe. Ila atakapokuwa mbali nasi itatupasa kufunga ili tuungane naye kiroho. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi kufunga mara kwa mara, lakini wanapoenda kwenye adhimisho la misa takatifu wanakataa kupokea Ekaristi takatifu kisa amefunga.
Taifa la Mungu, lengo la kufunga ni kuunganika na Kristo kama nilivyosema mwanzoni. Vile vile lengo la kupokea Ekaristi Takatifu ni kuunganika na Kristo. Kumbe Ekaristi Takatifu haiharibu mfungo, bali inaimarisha muunganiko na Kristo. Tusiache kupokea Ekaristi Takatifu kwa kigezo cha kufunga. Pia katika Injili hii Yesu anatuambia bwana harusi atakapoondolewa kati yetu ndipo tutakapofunga. Je, ni mazingira gani yanayomfanya bwana harusi au Kristo aondoke kati yetu? Ni katika mazingira ya dhambi ndipo bwana harusi hutoka kati yetu. Dhambi inavunja muunganiko wetu na Mungu. Ili arudi ndani yetu tunahitaji kufunga. Yoeli sura ya 2 aya ya 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Wapendwa taifa la Mungu, kufunga ni gharama na kufunga kuna maumivu yake. Mzaburi anatuambia, Zaburi ya 109 aya 24, magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Lakini pia mwinjili Luka sura ya 2 aya 22 hadi 39, Yesu anapopelekwa hekaluni, tunaambiwa ndani ya hekalu kulikuwa na nabii mke jina lake Ana mwenye umri wa miaka 84. Mama huyu alitoa muda wake kwa kufunga. Yeye alikuwa aondoki hekaluni, bali huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kwa kuomba. Wapendwa taifa la Mungu, kama vile tusikiavyo watu wakisema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, vivyo hivyo ni wazi kuwa hakuna jambo gumu linaloshindikana katika kusali na kufunga. Kitabu cha Ezra sura ya 8 aya 23 anasema, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Lakini mwinjili Mathayo sura ya 17 aya 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tujenge mazoea ya kufunga mara kwa mara, tusisubiri kipindi cha Kwaresma tu, kwani ni katika kufunga tunaungana na Mungu, naye hutusaidia mahitaji yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Mabanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!